Wa Gift Online TV, tupo mtaani kwa siku hii ya leo kwa ajili ya kuwasikiliza mashabiki kile ambacho wanakizungumza kuhusiana na swala zima la kimichezo zaidi. Na leo tupo kwa Shabani Mganga, wanaita maeneo ya Mawazo, Soweto, Moshi, Kilimanjaro. Hapa ndo tuko kwa siku hii ya leo. Gift Online TV kikubwa zaidi, karibu sana kwa ajili ya kuweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea, na je, watazungumza nini mashabiki na wale wadau wa soka kuhusiana na swala zima la kimichezo. Hawa ambao wako hapa ndio tuko nao kwa siku ya leo, tutaishi nao kwa ajili ya kuweza kujua kile ambacho wanazungumza. Tunajua kuna mambo mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea ikiwemo dimba la New Amani Complex, moja kati ya dimba ambalo litatumika katika fainali ya mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kuhusiana na sakata la Steven Kiazizi kuelekea kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, moja kati ya stori kubwa ambayo pia iko mtaani. Je, wao wanasemaje hapa? Basi tutakwenda kupiga nao story. Nianze na mwenyeji ambaye yuko pembeni yangu kwa siku ya leo. Huyu ndio yuko anahusika hapa kwenye hichi kijiwe kwa Shaban Mganga, maeneo ya Mawazo, Soweto, Kilimanjaro. Bana, ndugu yangu, mambo vipi?
Ase poa kabisa.
Uko poa kabisa?
Salama kabisa.
Watu wanapata gahawa hapa nini kama kawaida?
Ya, gahawa, kasusu na vitu vingine, chapati nini, maziwa fresh, vyote vinapatikana.
Vyote vinapatikana hapa.
Kama hapa hivi ndo tunaanza kulipika hapa.
Na hapa ndio drafting.
Hapa ni draft. Ya, kwa wazee hapa wanatuliza mawazo na nini. Ndio.
Bana, sawa. Mara nyingi namna ambavyo mambo yalivyo, tumezoea kuona kwamba hapa mashabiki wengi wakijitokeza kufuatilia mechi, na tumeona namna ambavyo wengi wanapenda kujazanana hapa.
Ndio. Ndio.
Pengine ni kitu gani unawavutia nacho kwa kubwa zaidi?
Cha kwanza, kama unavyoona eneo langu hapa liko open. Ya, halijajificha na nini, sijaweza kuwafunika na nini. Kwa hiyo wakikaa hapa hamna haja ya IC. Tunapata IC ya Mungu moja kwa moja.
Wewe pia ni mshabiki wa mpira?
Mimi si mshabiki,
Wawe kazi yako ni kuwawekea mazingira.
mi kazi yangu ni kuwawekea mazingira tu kuwa sawa basi.
Au unajificha ili wasije wakajua wakaanza kukutenga, kama wakijua wewe ni wa Yanga wa Simba wakakutenga, au wa Simba wakijua wewe au wa Yanga wakijua wewe ni wa Simba wakakutenga.
Na mimi ni mfanyabiashara.
Ndicho unachofia?
Haitakiwi niwe, yani, haitakiwi niwe pande moja, inatakiwa niwe pande zote, na hata kama ni jezi nitaomba nishonewe ya pande mbili, Simba na Yanga, ili niweze kufanya biashara kwa usahihi zaidi.
Kwa unaishi hapo. Bana, sawa, penzi mtazamaji wa Gift Online TV, baada ya kuzungumza na mwenyeji wa eneo hili hapa, tuanze kuzungumza na mashabiki ambao wako hapa.
Naam.
Nianze na wewe brother, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Karibu sana Gift Online TV.
Ndio.
Mambo ni matamu.
Mambo ni matamu.
Bana, wanakuita nani hapa ndugu yangu?
Mimi naitwa Mansuri Abakari Ulotu, ndio mtu yani kama mfano kwa eneo hili masuala ya kubeti na mambo ya soka kidogo yamo kichwani.
Kwa hiyo kwenye soka wewe ni mwenyewe.
Ni kiasi fulani.
Kwani wewe shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Mimi ni shabiki wa Simba asilia.
Shabiki wa Simba Sports Club.
Ndio.
Bana, kwa nini unaipenda Simba?
Ndio. Naipenda Simba kwa sababu nyingi tu, kwa sababu mimi nilikuwa naishi Kinondoni na wachezaji wengi wa Simba kwanza walikuwa wanaishi Kinondoni na baba yangu vile vile alikuwa ni shabiki wa Simba.
Hicho ndo kilikufanya ukaipenda?
Akina Zamoni Mogera pale Mkwajuni. Wote ni mpaka akina Sande Manara.
Bana, Simba mpo fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Fainali imepangwa kupigwa kule kwenye dimba la New Amani Stadium. Wewe kama shabiki umeridhika au una madukuduku ya kuzungumza?
Kwanza kabla sijazungumzia hii fainali ya pili ambayo inachezwa Tanzania eneo la Zanzibar, nilikuwa naiangalia kwanza ile fainali ya kwanza. Kwa nini Simba walifungwa? Nikiitazama ile fainali ya kwanza, Simba ilifungwa si kwa sababu ya kukosa mbinu. Simba ilifungwa kwa sababu ya kuzidiwa uwezo.
Kwa hiyo Berkane wana uwezo.
Walionyesha uwezo. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ufundi ulionekana, Simba walijipanga, lakini walishindwa kuuvaa ule fainali. Yaani wachezaji wa Simba walipoingia uwanjani walishindwa kubeba ule fainali, wakawa nao ndani ya mioyo yao, ni performance zao kwamba hii ni fainali, mechi moja mbili tumechukua kombe.
Yeah.
Kwa hiyo hilo liwakosi Simba, ndio waliachia magoli ya haraka haraka mawili, na sikuona mashambulizi ya moja kwa moja, ni kama ile nyati alijeruhiwa. Mtu anahitaji Simba kushambulia ile kama anavyojua, haikufanya hivyo.
Lakini ndugu yangu, shoot on target hata moja, mlishindwa nini? Hata shoot on target hata moja kweli?
Ndio maana nimezungumzia kwamba Simba kwenye mambo ya ufundi waliweza vitu vingi.
Alafu mpo finali.
Walikaba njia, walionekana uwanjani wakicheza.
Kwa hiyo Mpango wenu ilikuwa ni kwamba msipige shoot on target hata moja, ndugu yangu.
Mipango ya kocha ilifeli kwa sababu wachezaji hawakubeba uhalisia wa fainali. Ile neno fainali. Berkane wako nyumbani wakabeba dhana ya fainali na uwezo wao, kwa sababu hata ukiangalia wachezaji wao, sio kuwataja mmoja mmoja na viwango vyao hata na thamani zao pale, nadhani ndio Simba walipoanguka pale.
Okay, sawa. Zanzibari vipi, mnatoboa kombe, mnabeba au ndo kwisha?
Tafsiri ya uwanja wa ugenini na uwanja wa nyumbani. Tupate tafsiri chanya ya uwanja wa ugenini na uwanja wa nyumbani. Simba uwanja wake wa nyumbani ni Benjamin Mkapa. Si ndio? Pamoja na kwamba ni kwenye Jamhuri ya Tanzania yote, yote ni Tanzania, Zanzibar ni Tanzania, hata Kigoma ni Tanzania, ni wapi Kigoma. Lakini sasa tukienda kama mimi shabiki wa Simba, uwanja wa nyumbani wa Simba wenye matokeo bora ni Benjamin Mkapa. Sasa mimi siangalii, maana nilikuwa nasikia viongozi wakisema uwanja wa Benjamin Mkapa 85%, 90%, wote kina Mwana FA kina nani mpaka mawaziri kadhaa walienda pale. Sawa? Sasa sijajua tatizo ni nini. Kwanza Simba itawaathiri, sawa? Kwa sababu pale kwanza Zanzibar wanachukua mashabiki 15,000. Sasa tukiangalia huku 60 na ile yoa ya Simba wamekuja vigogo wengi hapa Mkapa wameanguka.
Kwa maana kwamba tafsiri yako ni kwamba kombe linaenda Morocco.
Tunaweza, kwa ile ni soka. Tunatafsiri neno soka. Maana soka ina matokeo matatu. Ina matokeo ya draw, kufungwa au kushinda. Simba kwenda Zanzibar kuna ugumu kidogo, sijasema matokeo ya soka sasa.
Kwa kuna kaugumu
hapo. Kaugumu kidogo. Ndio hapo sasa.
Hapo kwenye kaugumu Shughuli ndo nzito.
Kaugumu kadogo. Shughuli ndo nzito hapo.
Bana, vipi namna ambavyo soka linaendelea kwenye ardhi ya Tanzania? Steven Kiazizi ameondoka, alikuwa anakupa pressure?
Hapana. Mimi nikitaka kuzungumzia kwanza kukua kwa soka la Tanzania. Limekuwa kwa kiwango gani? Mimi nikiliangalia soka la Tanzania ni hawa Simba na Yanga. Kwa sababu Simba na Yanga mimi sidhani kama ndio klabu kubwa kabisa. Nachoona ni klabu kongwe na klabu maarufu. Kwa sababu Simba haijawekeza kama alivyowekeza Azam. Tuseme ukweli. Yanga hajawekeza kama alivyowekeza Azam, facility, vitendea kazi, academy ya Azam, si unajua imesambaza nchi hii wachezaji. Ndio. Mimi nasema klabu kubwa ni Azam. Klabu kongwe ni Simba na Yanga. Sasa tukiangalia katika matokeo ya soka yanayoendelea kuanzia ligi ilivyoanza, tuko katikati na sasa tuko mwishoni, si ndio? Ukiangalia sana labda hawa Singida na mpata nafasi ya kwenda kimataifa, lakini kukua kwa soka la Tanzania nitegemea kwamba Namungo ampige Yanga. Sawa, kwa sababu ana mahitaji ya kubaki. Nitegemea Geita Gold alete mapinduzi haya. Kwa hiyo Simba na Yanga na Azam bado zinashikilia mpira wa Tanzania. Kukua kwenye mpira wa Tanzania ni kwenye renki ya FIFA kutokana ya CAF kutokana na matokeo ya mechi za kimataifa.
Bana, sawa ndugu yangu, shukrani pamoja sana.
Asante sana.
Hakikisha unaifuatilia Gift Online TV.
Nashukuru sana.
Ukiingia kwenye simu yako hapo YouTube utajiona pia. Mambo yanakwenda sodakta sana. Bana, baada ya kuzungumza na shabiki mmoja, nizungumze na mwingine ambaye yuko tayari. Kuna mzee wangu hapa ambaye anaonekana mwili mkubwa, yuko vizuri, lakini anapenda football.
Sema wasiwasi, tunapiga mtu unasema wasiwasi.
Mzee wangu vipi?
Salama.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Wanakuita nani hapa Soweto?
J4, mzee wa Simba J4, nafahamika kwa jina hilo J4.
J4. J4. Shabiki wa timu gani mzee wangu?
Simba.
Simba Sports Club. Wana finali.
Sisi tuko sio wana finali, sema wana kombe.
Ina maana ili kombe mnabeba kwa staili ile iliyocheza pale Morocco.
Linabaki hapa. Linabaki. Kule tulienda kwa mbinu zingine.
Kwa hiyo ile ni mbinu kwamba shoot on target no job, hakuna shoot on target.
Mbinu. Ukienda ugenini, hata wewe mtangazaji ukienda ugenini lazima uheshimu ugeni. Kwa hiyo sisi tulienda ugenini,
Kwa hiyo mmeenda kwa kuheshimu Berkane.
na ndio maana tulipoona wanarusha mateke tukakaa kikao wachezaji uwanjani pale. Tukadiscuss sasa hapa tuache ugeni, tuzuie.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kombe uhakika mnabeba?
Linabaki kombe la Simba lile.
Linabakije? Tukitizama mchezaji mmoja mmoja wa kikosi cha Berkane, lakini pia wa kikosi cha Simba Sports Club, tunaona kama ni mbingu na ardhi, tunaona kama wakina Elia Mpanzu ni wengi sana kule Berkane.
Mwandishi, nakwambie, labda umeangalia ile mechi?
Nimeangalia vizuri kabisa kwa makini.
Umeangalia? Ogopa timu ina wachezaji 13 wapya, inafika fainali na bado wanafungwa goli 2, wanaitana, wanadiskasi na bado jamaa hajaingiza la tatu. Hii inatosha kukuonyesha kwamba ni namna gani Simba imesukwa kuchukua makombe.
Kwa hiyo kombe hili mnalibeba la Afrika, hili hapa la shirikisho,
Ili tunalibeba pamoja na figisu sijui
na Mamadou Kamara akiwa yuko ndani, yule aliwavuruga kwenye eneo la katikati.
walifungwa kina Tau, hawa watoto wadogo wadogo wa shirikisho wenzetu hawa.
Mwakani ndio mara yake ya kwanza kuingia kwenye klabu bingwa. Sisi tumeshavuruga kule robo finali zaidi ya 4-5. Sasa hawa tuliwacha warukeruke na bahati yao. Yule mwenye mmiliki wa timu yao amefanya figisu uwanja upelekwe Zanzibar. Kwa Mkapa angekula.
Sasa uko Zanzibari, kwako wewe namna ambavyo umepelekwa kule umeichukuliaje hii?
Wao wanacheza mpira na sisi tunacheza mpira. Mpira dakika 90 ndio natoa maamuzi. Atakayezidiwa kombe analibeba.
Kuna kitu kimepungua labda kutoka kwenye dimba la Benjamin William Mkapa na kwenda kule.
Fulani kuna kitu kimepungua kwa sababu Mkapa ina watu 62,000. Pale ni 15,000. Automatic umepungua kitu. Kule Wazanzibari ni Watanzania wenzetu lakini hawana amsha. Bara pale Dar es Salaam amsha ni kubwa. Wanaingiaga Waarabu wa Al Ahly, acha huyo bekeni, wanaingia akiangalia ile amsha, anaingiwa na kiporo. Miguu inatetemeka, watu wanapiga. Na wewe unajua kabisa. Lakini kwa Zanzibar amsha hamna, lakini mpira utachezwa na kombe linabaki.
Okay, mpira utachezwa na kombe litabaki. Kitu gani kocha Davis Fadlu anapaswa kukifanya kwenye kikosi chenu ili muweze kupata matokeo kulingana na namna ambavyo ulivyoona Berkane, kulingana na namna ambavyo uliona kikosi chako kikicheza ugenini? Mbinu gani azitumie kocha au aina gani ya wachezaji anapaswa kuweza kuswitch kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo?
Wachezaji tunao wa kutosha.
Yes.
Mbinu ambayo kocha wangu anatakiwa afanye, asizuie mwanzo dakika 15 tupate goli. Kama wao walipata dakika 8 goli, na sisi tujitahidi goli moja, tukipata dakika ndani dakika 20 wanavurukiwa hao jamaa. Na pia awape majukumu wachezaji wanaopanda wasijisahau na wazingatie counter attack. Wale Waarabu wote ni counter attack. Kwa hiyo waangalie wasije wakeka pengo. Sisi hatuna mabeki wakimbiaji. Wale wanadigidigi. Sisi hatuna mabeki wakimbiaji. Kwa hiyo angalie anapopanga kikosi. Kwangu mimi ingekuwa ni uwezo wangu wa kumshauri kocha Hamza amwache kwanza.
Amwache kwanza.
Amwache hata kama amepona.
Kwa hiyo acheze Chemalon pamoja na Chamu Karabu.
Karabu, Chamalon na kule kwa huyu mkongwe Baba Esther aendelee naye. Lakini Baba Esther aambiwa sio anapanda sana. Kwa sababu wale Berkane ni tofauti na Al Ahly, wale tofauti na Wydad. Wale Berkane wote winga zao wote ni mbio. Wote wale ni wanariadha. Kenya Marathon wale. Kwa hiyo wale Kenya Marathon natakiwa beki namba 2 namba 3 wasipande. Na akiona ameshinda goli zile mbili zimerudi, afanye kama alivyofanya kule
kwa Mohamed Hussein. Vipi? Maanake tuliona kule Morocco kama alizidiwa sana kwenye ile eneo.
Hapana, ile ilikuwa ni mbinu. Ile ilikuwa ni mbinu, tungefunguka zaidi tungekula nyingi. Ile ilikuwa ni mbinu tuzuie. Wamefunga goli mbili sawa, lakini tuzuie. Wachezaji walipofunga zile goli za haraka wakawa na pressure.
Okay, tayari mpo nyuma kwa mabao 2-0, mnapaswa kusawazisha, mwanze upya then muhakikishe kwamba mnapata bao ambalo laweza likawapa kombe. Kwenye eneo la ushambuliaji hapa kocha afanyeje hapa? Maanake imekuwa na tatizo kubwa sana kwenye kusukuma mabao.
Yupo Mkwala. Tegemeo la Zanzibar ni Mkwala. Na usiamini utaona mechi ya mabadiliko makubwa mno. Mechi ya Jumapili, kwa sababu
kwenye hizi kosa kosa ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye kosi yako,
goli mbili kwa mnyama zile sio shida, ni kama ni hereni mbili tu kwenye sikio. Goli mbili kwa Simba sio hoja. Wametufunga goli mbili huku wanadondosha. Waulize
ndugu yangu, nikukumbushe wale sio Namungo, wale sio KMC, wale sio Al Masry, na kushtua tu hilo.
Wewe hujashangaa Simba anafungwa na Mashujaa? Sisi timu hivi vidogo vidogo tunakosa mbinu. Ni kama draft, tukicheza na mtu ambaye hajui, yeye anakuja, wewe unatega na kufunga. Kwa hiyo sisi tunacheza timu kubwa. Na nawaambia wale Berkane wale Berkane wale wataona aibu. Na aibu itakuwa ni kwa yule mmiliki wake.
Kwa hiyo kesho kutwa tutegemee kombe kwenye ardhi ya Tanzania.
Kombe linabaki.
Okay, sawa. Wacha nikutoe huko kidogo nikurejeshe kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ubingwa upo ama upo?
Usiulize sikio linakaa wapi. Wale hatuchezi.
Hivi wakicheza inakuwaje?
Tunawafunga kwa timu hii, tunawafunga.
Ila maombi yako ni kwamba wasicheze ili wasije kuwekea ugumu wa kazi au?
Yaani mimi nataka waje tuwafunge, tujue watakunywa supu.
Maana hawa tunaita wazee wa supu. Sasa tuwafunge, alafu sasa wajiulize wataenda kunywa supu.
Kwa maombi yako waje uwanjani.
Waje uwanjani.
Sio waendelee kukimbia.
Waje.
Lakini kumbuka wakija kuna lolote linaweza likatokea. Ikitokea sare ubingwa umepoteza mzee wangu.
Wakija uje tuhoje hapa tukiwa na ubingwa wa NMB. Kwa sababu tutawafunga nyingi. Yule jamaa aliondoka yule mzito yule hapa mama Mbeto yule ndio alikuwa anawasaidia faulu za karibu na eneo. Sasa hayupo yule jamaa.
Kumbe mlikuwa mnamuogopa.
Mchezaji mzuri lazima msifie.
Kumbe mlikuwa mnamuogopa.
Mchezaji mzuri ni lazima kama wao wana hofu na Mpanzu. Unajua hawachezi kwa sababu ya Mpanzu. Mpanzu ndio wasababisha Yanga wakimbie. Waweke makomando zima walinzi, wanajua jamaa wana vitengo vingi wale. Mpaka na makomando wanao.
Mashabiki wa Young Africans wako hapo wanakusikia.
Hapo moja hapo huyu hapa.
Mwambie aje, njoo brother, njoo.
Huyu hapa.
Njoo, njoo, njoo. Njoo mzee wangu. Wanakuogopa.
Mwingine huyu hapa.
Yuko wapi huyu hapa mwingine? Njoo, njoo brother. Njoo, njoo, huyu hapa anakuja. Wanakusikia. Wanakusikia, wanakusikia. Brother kaa hapa brother.
Wengi.
Kaa hapa brother. Pito kaa hapa.
Tena huyu ni jirani yangu huyu. Huyu asiongee kipare tu.
Brother vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bana, hii ni Gift Online TV na ukiingia pale YouTube ukitafuta Gift Online TV hakikisha una subscribe na utaona hichi ambacho kinaendelea hapa. Pengine kwa upande wako umemsikia vizuri sana mzee akitamba kuhusiana na kwenye ligi kuu Tanzania bara, endapo mtakutana kwamba hamtatoka. Je, wewe unaleta timu ama uleti timu?
Mimi sio mleta timu. Waliosema hawaleti timu ndio wanajua wanaleta timu hawaleti timu.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Omari au Mbonea Mzirai.
Mbonea Mzirai. Ndio. Okay, kwa hiyo mnacheza ama mchezi? Au wewe haupo kwenye hiyo kauli?
Yani mimi sina maamuzi ya kusema kwamba timu inakuja au haiji.
Sasa wewe kama wewe, maanake kuna mashabiki wengi wanazungumza kabisa hatuchezi ngo, yani wanaungana na uongozi. Je, kwa upande wako wewe msimamo wako uko wapi kwamba mnataka mcheze ama hamchezi?
Kama uongozi wamesema wacheze, hatuchezi.
Kwa hiyo na wewe uko wapi sasa wewe kama wewe?
Mimi niko kwa viongozi. Kama hatuchezi, hatuchezi.
Kwa hiyo na wewe kumbe Kumbe uko hapo. Sasa sababu maalum ya kutokucheza ni ipi?
Kwanza wao mara ya kwanza hawakuleta timu uwanjani. Kwa hiyo na sisi tujue adhabu yao waliopewa ili na sisi tulete timu uwanjani.
Lakini kuna taratibu ambazo mnapaswa kuzifata na kuhakikisha kwamba mnaipata haki yenu.
Je, wao walitumia hizo taratibu?
Ila mmeenda mpaka kasi?
Hapana, wao walitumia hizo taratibu.
Wao walitumia, waliandika barua, wakatoa taarifa bodi ya ligi, wakawasikiliza, wakairisha mchezo. Wao hawapo huko, wakafanikiwa. Sasa tunakuja upande wako wewe ambao unahitaji kupata haki. Njia ambayo umeitumia kufata haki yako, tumeona umefanikiwa vizuri, lakini kuna njia ambayo uliruka hapa katikati ukaenda kasi, umerudishwa, nenda kafuata utaratibu then urejee kasi. Je, umefanya hivyo?
Ndio maana nikakwambia viongozi wao ndio wanajua tutacheza au hatuchezi.
Kwa hiyo wewe hapo
kiongozi akisema hatuchezi, hatuchezi. Kama tunacheza, tunacheza.
Mimi nikajua labda mnamuogopa Elia Mpanzu.
Mpanzu ule si panzi ile. Ana lolote pale kwa Yanga.
Umesikia tambo za mzee. Mzee hapo anakuambia kwamba kichapo lazima mkipate. Ngoja nimpe mic. Sasa hapo ongeeni nyinyi wenyewe kwa hoja.
Yaani huyu mwandishi yeye mwenyewe amekiri. Viongozi wale wanaoandalia supu wakiamua kuleta timu wataenda kuangalia. Wasipoleta na wao hawa hamna, kwanza hawana sheria.
Sasa hayo maneno
wewe umeshaona mtu anakata rufaa bila hukumu?
Na kwa sasa hivi kama tulizoea kunywa supu ya ng'ombe, mkileta timu nyie na sisi tukaileta, tunakunywa supu ya Simba.
Hawa watakimbia.
Tunakunywa sasa hivi tutakunywa supu ya Simba.
Mimi mwandishi kombe la NMB tayari umeshaona sisi ni bingwa.
kwa sababu Katika wachezaji wao wote wanamuongelea Mpanzu Na maana wengine sio wachezaji.
pointi tatu pointi tatu za kwetu. Hawataleta timu. Hawa hawataleta timu. Walishaambiwa wanakula mihogo na kweli wakafanya sherehe ya mihogo.
Na supu.
Hebu nichomeke swali la kiuchokozi kidogo. Mnaendelea kuifuatilia Gift Online TV. Pengine ndugu yangu wewe unaamini kwamba hawa wataleta kombe huko Zanzibari?
Labda waliibe.
Mzee vipi hapo?
Anatamka liwivu.
Mimi huko sipo, malizana naye mwenyewe.
Unajua huyu alikuwa na kakichaka fulani cha kusema tumebeba medali, tumebeba medali. Sisi kabla hata hatujacheza hiyo fainali ya pili medali tumevaa tayari. Kwa hiyo kale kakichaka kamefyekwa. Sasa wakisikia tu Simba anachukua kombe, hawa wanaumwa wote hawa.
Yaani mimi nasema hivi, kombe labda waliibe.
Hawa wanaumwa. Kombe linakuja.
Kombe kuja linakuja, lakini wataondoka na Waarabu.
Bana, sawa, shukrani sana.
Asante.
Hawa ni mashabiki ambao tumezungumza nao kwa uzuri sana kupitia Gift Online TV. Nizungumze na shabiki mwingine huyu hapa. Karibu sana brother, usiogope. Na huyu pia aje, na huyu pia aje. Mwambie naye pia aje huyu. Mambo vipi?
I said fresh brother, mambo kama kawaida, kama kawaida.
Uko poa kabisa? Bana, hii ni Gift Online TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Elia, Elia, Elia.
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 Elia kama Elia.
Yeah.
Shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Simba Sports Club.
Shabiki wa mnyama.
Mnyama. Mtu hatari.
Ndugu yangu, unapata nguvu ya kuvimba namna hiyo, kwa nini unavimba wakati umechezea chuma mbili tu weekend hii? Unavimbaje kwa mfano?
Zile mbili ni chache mno. Yaani zile mbili ni chache kupita kipimo ambacho tulitegemea. Kwa hiyo maana kwamba yani mbili kwa ugenini, mbili kwao. Yaani kwao at least tungepata pressure hata kidogo, labda angekuwa amepiga kuanzia 4 hivi. Hapa tungesema hii kombe tutalichukua kwa kutumia nguvu sana. Lakini kwa mbili ni kwamba ni kawaida tu, tushafanya mengi, wewe mwenyewe umeshuhudia mwaka huu huu. Mwaka huu huu.
Mwaka huu ina maana unataka kuniambia kwamba huyu mpinzani ambaye mmekutana naye ni sawa na hao wengine hawa?
Mwaka huu huu umeona bwana. Blaza. Ukitaka kufahamu kama Simba, sikia, ukitaka kufahamu kama Simba ni bingwa, angalia gemu ya kwanza kabisa ya Simba kwenye mitoano, Ahli Tripoli.
Usikute unakremisha ndugu yangu.
Tumefanya mapinduzi makubwa. Comeback ya kibingwa ile, uongo. Ile haikuwa mchezo hata kidogo. Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba hii tunaenda kufanya kitu ambacho tulishazoea kukifanya. Kwa hiyo yani kombe linabaki hapa.
Sasa kwa staili gani, mbinu gani ambayo unaenda kumwangamiza Berkane? Manake inaonekana sio timu ya mchezo mchezo.
Simba tuna mbinu zote. Yaani Simba tunazo mbinu zote.
Zote.
Simba tuna mbinu mpaka za maombi. Yaani tukiona anatusumbua sana tunamwalika Mwamposa. Kwa hiyo yani cha msingi ni kwamba kombe linafanya nini? Linabaki. Kwa hiyo yani mbinu za mbuzi tutaangalia mbinu ipi tu ambayo inatufanya tulichukue kwa ulaini zaidi.
Linabaki.
Aidha tutumie mbuzi au tumtumie Mwamposa au yani tutaangalia, lakini kuchukua ni uhakika.
Nikisema Afrika Mashariki timu pekee kushinda fainali ugenini ni Young Africans, takuwa nakosea?
Kushinda fainali ugenini.
Fainali ya kombe la shirikisho ugenini, nitakuwa nakosea? Kushinda mchezo?
Aha, kushinda mchezo ugenini wa fainali.
Yeah.
Sawa, sasa hiyo hawakushinda.
Hiyo nayo ni rekodi inabidi tuweke.
Ukumbuke hawakushinda. Hapo walichokifanya walisawazisha. Kwa sababu wenyewe walikuwa washapigwa. Ndio maana wakaenda kwenye matuta, kombe likapotea. Walifanya nguvu kubwa.
Hawakwenda kwenye matuta, walitolewa na bao la ugenini.
Sawa, wakatolewa na bao nini?
La ugenini.
La ugenini. Ushaona. Kwa hiyo bao walichokifanya wenyewe ni kwamba walifanikiwa kufanya nini? Kusawazisha makosa yao, lakini hawakushinda. Kwa sababu wangeshinda, yani ingekuwa tunasema wameshinda, wangerudi na kikombe hapa. Kwa hiyo swala la ushindi hatulizungumzi kwa Yanga. Na kama unakumbuka vizuri, mimi nikukumbushe tu labda kidogo brother. Rais aliyepita Magufuli alishasema kabisa kwamba kwa mwenendo wa Yanga, mimi sitaki kuongea vitu vingi sana alivyoongea, kila alisema kwa mwenendo wa Yanga itakuwa ngumu sana kuleta kikombe chochote cha Afrika Tanzania, ila Simba wataleta kombe. Unakumbuka maneno? Nimekukumbusha Lakini nimekukumbusha.
Lakini maneno tu hayo ndugu yangu. Maneno kama ambayo unazungumza hapa.
Sasa yale maneno yanakwenda kuoneshwa mwaka huu kwa vitendo, yanakaa kwenye vitendo sasa. Yaani ile rekodi ndio inaenda kukaa sasa kwamba hiyo hapo rekodi ya Magufuli. Na kila mtu zile clip nafikiri mnazo, mtazirudia.
Bana, sawa, tuje namna ambavyo mechi inapigwa kwenye dimba la New Amani Zanzibari pale, moja kati ya dimba ambalo kwa upande wenu tuliona nusu fainali mlipata tabu, mliteseka kweli kweli, mlipata bao moja kwa mbinde haswa, na ile timu ilipigwa chuma 8 na Berkane. Haiwashtui namna ambavyo njia yenu mmepita, mmefika fainali na namna ambavyo mpinzani wenu alivyo na dimba lenyewe ambalo mnakwenda kulitumia?
Ni kweli kabisa.
Labda hapo mimi niseme tu kitu kimoja kwamba hapo nitoe masikitiko yangu makubwa sana.
Hapo ni huzuni hapo.
Masikitiko makubwa. Hapo nitoe masikitiko makubwa kwamba hii Tanzania bara, Tanzania bara hii tupo watu zaidi ya milioni 60.
Makubwa.
Ushaona Tanzania bara. Lakini leo hii tumefikia kwenye wakati ambao tumeshindwa kuwa na kiwanja chochote kile ambacho kina hadhi tunaweza tukachezea mechi yetu. Hicho kitu kwa kweli mimi binafsi nikikifikiria kwenye akili yangu kinaniumiza sana, sijakipenda kabisa. Kwa hiyo hawa viongozi wanaohusika kuanzia kina Hamisi Mwenjuma huko, kina Palamagamba Kabudi, wanatakiwa kwa kweli wajitahidi kuitendea haki sekta yao vizuri. Tuwe na viwanja. Ukiangalia hapa kuna mashindano ya CHAN yanakuja nchi hii. Kuna mashindano ya AFCON yanakuja nchi hii. Lakini leo hii tupo kwenye level ambayo hatuna kiwanja cha kucheza mechi moja.
Mechi moja ya.
Kwa hiyo hii kwa kweli huu ni udhalilishaji. Ni udhalilishaji wa nchi, ni udhalilishaji. Kwa hiyo
Pengine hii inaweza ikawa sababu labda mkapoteza mechi, mkipoteza mechi inaweza ikawa ni sababu moja wapo.
Blaza, nikwambie kitu. Kama ipo, kama Ipo.
ipo.
Na mimi nimekukumbusha kitu, nimekwambia mechi ya kwanza sisi tulioshinda kwenye msimu huu kwenye CAF, mechi za CAF. Tulishinda mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli. Mabululu unakumbuka alitupiga goli hapa. Lakini comeback ikafanyika.
Sasa lile ni dimba la Benjamin William Mkapa. Huku tunazungumzia dimba lingine.
Benjamin Mkapa Tumeenda South Africa. Baada ya kushinda goli moja pale Amani. Tumeenda South Africa pale.
Na huku amwendi Morocco huku.
Modiba.
Morocco mlishatoka huko.
Goli hili Tumecheza pale ili ujue kama ipo ipo.
moja.
Wachezaji wametoa juhudi yao, lakini ukiangalia vizuri pale ile mechi kama isingekuwa tu, yani kama isingekuwa upande wetu, ile mechi tungepoteza hata kwa penalty na nini. Unaona? Kuna wakati Noma alishika mpira kabisa. Ilitakiwa iwe penalty, lakini mpaka VAR zenyewe zimetubeba. Mwaka huu mpaka VAR zinafanya nini?
Kwa mmebebwa.
Mwaka huu mpaka video assistant referees wanatubeba.
Hivi Tuzungumze taratibu watu wasije wakatusikia. Hii mechi ya juzi pale Morocco, wale jamaa si walikuwa wana deserve kupata at least penalty mbili.
Ni kweli, ndio maana nikakwambiaje kama ipo ipo, ndio maana zile penalty zote VAR yenyewe imeshindwa kuona.
Kwa pale mlibebwa bebwa kidogo.
Sio kubebwa bebwa, yani imepangwa, yani mwaka huu imepangwa kwa ajili ya Simba. Imepangwa kwa ajili ya Simba. Unaelewa? Yaani hii kombe tunalichukua kwa sababu hapa kombe limenyooka yani kwa ajili ya Simba. Mwaka huu tunapiga. Ndio maana nikakwambia mwaka huu kwa style yoyote ile. Kwa style ya Mwamposa, kwa style ya mbuzi, kwa style nini, kombe tunabakisha hapa.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Pamoja sana.
Hakikisha unafuatilia Gift Online TV kuweza kuona hichi ambacho kimeendelea hapa. Bana, shukrani sana. Bana, mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, tulikuwa pamoja maeneo ya kwa Shaban Mganga, Mawazo Soweto, na umetoka kuwasikiliza mashabiki kwa kile ambacho wamezungumza. Shukrani sana, tukutane wakati mwingine. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Bye bye.